Niko na afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally. Ahmed, Simba imetoka kucheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast, na hongera, amefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1.
Naam. Matatu kaka.
Kwanza magoli 3-1.
Uchawi hautakusaidia. Uchawi hautakusaidia, ni matatu kaka.
Wewe uchawi utanisaidia.
Hautakusaidia.
Wewe umepokeaje ushindi huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia. Tuzungumze na nchi sio eh? Sisi tumeshinda leo? Tuzungumze. Au sio bana eh? Tuzungumze. Sisi tumeshinda leo? Tuzungumze. Timu ni moja tu nchi hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Tunasema kwamba tuliutafuta, tuliuomba na Mwenyezi Mungu ametupa kile ambacho tunastahili. Jitihada zetu zimetupa kile ambacho tumestahili kwa siku ya leo. Kwa upekee kabisa tunawashukuru wachezaji wa klabu ya Simba kwa kutambua thamani ya klabu ya Simba, kwa kutambua ukubwa wa klabu ya Simba, lakini kwa kutambua thamani ya michuano hii na hatimaye wameweza kupambana na kupata ushindi. Tunasema asanteni sana majemedari wetu, lakini hongereni sana, mmetuheshimisha mjini. Lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa klabu ya Simba, wameacha kila kitu chao, wameacha shughuli zao na wameamua kuja uwanjani na kuja kuishangilia timu yao. Haya ndiyo mapenzi ambayo kila siku tunaalilia kwa mashabiki. Tuseme tena asanteni sana mashabiki wa Simba, mmetimiza wajibu wenu, mmefanya kile ambacho uongozi tulikuwa tunakihitaji kuja uwanjani. Tunasema asanteni, asanteni sana. Hii ndio kwanza mechi ya kwanza, bado kuna mechi nyingine tano mbele. Ni wajibu wetu ama kile ambacho tunakitafuta ni kushinda takriban kila mchezo ili tuvuke hatua hii, twende hatua ya robo finali. Simba inaposhiriki michuano kama hii ya mikubwa Afrika, tunawaza zaidi robo finali, nusu finali kwenda mbele, wala sio hatua ya makundi. Hatua ya makundi Simba imeshapita. Ni kawaida yetu kushiriki. Mwaka wa tatu huu tunashiriki, basi na mashaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni ushindi muhimu kwetu na kuweka sawa sawa katika mechi zote za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ni mnyama Simba pekee ndo ameshinda mabao matatu, mabao mengi kuliko timu nyingine yote. Mazembe akacheza hii leo tena nyumbani kapata moja, wengine hivyo hivyo suluhu, lakini mnyama Simba kamtandika mtu goli tatu, sio kazi bure. Wanatamani kusema ASEC Mimosas ni vibonde, lakini wanakumbuka hii.